Pale ulipo, karibu sana kwenye taarifa habari. Mimi naitwa David Ramadhani ambaye nitakuwa nanyi na hapo baadaye tutakuja Saidi katika habari za michezo. Tuanze kwanza na habari za kitaifa, lakini nikukumbushe tu mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo, ambayo inahoji kilio cha wakulima mkoani Rukwa kucheleweshwa mbegu za kisasa na pembejeo wakati wa msimu wa kupanda ukiwa umepita. Je, mamlaka zinazohusika na usambazaji ziwajibike? Hilo ndilo swali letu, na hapo baadaye Clement Sila atakuja kutujulisha nini maoni yako. Tueleze kwamba serikali imewakumbusha waajiri kote nchini kupeleka michango ya wafanyakazi wao kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa sheria, jambo litakalosaidia maendeleo ya wafanyakazi wakati wakiwa kazini na hata wakati wa maisha baada ya kazi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ambapo pamoja na mambo mengine amesema licha ya kuchangiaji kuwa ni jambo la lazima kwa waajiri kulingana na matakwa ya sheria, waajiri pia wana wajibu wa kulinda maendeleo ya afya na usalama wa wafanyakazi ili waendelee kuzalisha kwa ajili ya kujikimu.
Waajiri wote wahakikishe wanawasilisha michango yao katika mfuko wetu kwa wakati. Na hapa tunamaanisha kwamba jambo hili ni la Watanzania wote.
Akizungumzia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, Waziri Jenista ameisihi bodi ya mfuko huo kufanya kazi kwa weledi ili kuepukana na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri maendeleo ya mfuko katika kuwahudumia wanachama. Katika hatua nyingine, amewashukuru wadau waliochangia kuanzishwa kwa mfuko huo likiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano lililokuwa chini ya Spika mstaafu Anne Makinda kwa kuhakikisha mfuko unaanzishwa.
Kadhalika, ajirini wafanyakazi ambao wataendelea kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya nchi yetu, sheria tulizo nazo na malengo ya nchi yetu ya utoaji huduma bora kwa Watanzania.
Pamoja na uchanga wake, tayari WCF imekwisha kuungana na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii ili kuwekeza kwenye viwanda na hivyo kuimarisha uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na mkurugenzi wa mfuko huo wameishukuru serikali kwa kuwapa nguvu ya kuendesha mfuko huo, huku wakiwataka waajiri kutoa ushirikiano ili kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa na amani mahali pa kazi kutokana na motisha hiyo ya fidia.
Kwa hilo tunapenda tushukuru sana serikali, na nafikiri wafanyakazi mahala kote ambako tumekuwa tukipitia kwa kweli wanaishukuru sana serikali. Na Mheshimiwa Waziri, ningependa nitoe hizo shukrani za wafanyakazi kwa serikali yao.
Pia mfuko wa GPF naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutusaidia haswa pale ambapo tulianza, manake hata swala la pango lilikuwa ni tatizo. Hawa walikuwa tayari kutupa pango hata kabla hatujaanza kuwalipa. Tunashukuru sana.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.